Hii kwa inaitwa ni Money Man this year. Hmm? Hii inaitwa Inaitwa This Year ma Money.
Ngoma? No, this year.
This year, all right. Bana, kazi yake Mr. Seed ambaye tuko naye kwenye mjengo. Na mimi mko mnangoja kusikia kutoka kwake. Zimesalia ngapi? 17 dakika zitakuwa zinagonga saa 8 kamili. Yes. This year. Na ngoma inahusiana na mkwanja. Karibu sana Mr. Seed.
Nashukuru ba.
Furahia kuona ndugu yangu, karibu sana.
Nafurahi kuwaona.
Unaendeleaje? Uko poa? Uko poa?
Uko poa bana. Sana.
Mkwanja vipi this year? Kwa sababu nilikuwa na hesabu leo zimesalia ni miezi 4 siku 4 exactly. Tuingie, yeah, miezi 4 siku 4 tuingie 2026.
26.
Yeah.
Na kwako umesema this year. Hii kama ulitoa this year ama ilikuwa ni lini?
Kitu fani, hii wimbo nilitoa last year.
Oh, last year.
Yeah. Sasa ikadu vizuri the first like 3 months zenye zilitoka. And then sasa end of last year tukiingia this year like November hapo ndio ikaanza kuhit tena. So ika hit plus this year, January, February, March around hapo.
Kaanza kupick.
Unajua ndio watu wameingia mwaka mpya, so kila mtu ako na resolutions nini nini. So hii ndio ilikuwa anthem.
All right.
Yeah.
Wewe ilikuwa ni mojawapo ya resolution zako ama ilikuwa tu ni ngoma itoke iende?
Ngoma tu.
No, actually ilikuwa like a prayer kwangu mimi. Yeah. So ni nai kwa project zangu hii ndio the first project yenye nishai take now time like record, nimefanya na Scar Mkadinali. So tulirecord ni for like 4 months na wakia tu audio na feel tutoe hii. Scar record verses kadhaa mpaka akachoka akaniambia we record tena.
Oh.
Nilikuwa namwambia bro change hii. Tutoe hii verse, najua you can deliver, you can do better. Tunatoa tunaeka hivyo.
Mbona, what's special about it kwani?
Ni juu ni wimbo for me, unaona kuna zile prayer zile zenye manze mimi nataka hii ngoma ile siku inatoka inakuwa ni masterpiece, and then ukisikia hiyo wimbo ni a different sound. So nilikuwa nafanya na try sound. Ukisikia hata hizo sound hizo, kuna two voices tuko hapo kwa track, kwa nini, kuna so many things zinaendelea hapo. And then Mavo pia alini understand, Mavo ndio ameiproduce, Mavo on the beat. So tulikuwa tuna try every time nikiwa na new idea, a new sound, naenda kwake tunaiwakia pole pole. Hata saa hii kuna different sound yenye nafanya yenye ziko karibu kutoka.
Oho. Alright. Mkadinali ni mmoja wa rappers ambao nadhani hata hiyo time unafanya naye alikuwa ni yuko at his peak, yani alikuwa ni mmoja na si ati alikuwa anafanya na kila mtu. Kwako experience kufanya naye kazi ilikuwaje? Na after unasema alibidi arudie mara nyingi ndo kazi ije kutoka.
Yani I think mimi uconnect tu na wasanii. And then pia unajua ile mkipatana mmetoka from maybe the same like background, mko na vitu zenye mna relate na get. So tulianza hapo kuongea tu nini, tulipatana actually the first time tulimeet ilikuwa show ya siasa actually.
Oh.
Huko Bomas of Kenya. Ilikuwa time hii election ilikuwa inaenda kufanyika.
Ya 2022.
Yeah. Tukaenda tukafanya show, au si tulikuwa tunafanyia show wakatuibia.
Wakaibia.
Wakutulipa.
Oh.
Hiyo party hiyo, au walikuwa na launch party. Ilikuwa party ya ndo nani huyu mwenye mapolisi walienda kwake kunini. Mtango nani huyu mzee?
Hata paka amesaulika kweli waliwafanya mbaya.
Man, walikataa kutulipa ikakuwa ni vurugu, tusha perform nini?
Wajackoyah. Nani huyo?
Mtu nani huyu mwenye kuna siku masanse waliingia kwake wakapata bibi yake.
Jimmy.
Yes.
Oh, Jimmy Wanjigi.
Yeah. So ilikuwa walikuwa na launch like nini hapo, so tukapatana hapo na kina Scar.
Party yao.
So from hapo ndio tukaanza kuongea, tukapanga kazi. Ilikuwa so smooth by the way. Yeah.
Umeongelea sasa mambo na wanasiasa. Itabidi pia tudili na hiyo story kwa sababu lately kumekuwa na baadhi ya mafans kabisa wanapasha wasanii hasa wakionekana labda perform kwenye stage tofauti tofauti haswa zinazohusiana na siasa.
Yeah.
Kwako wewe umekuwepo kwenye game, umeshafanya hivi vitu, unaweza ongeleaje hilo swala? Haswa ongea na fan ambaye wataona kumbe nyinyi ni watu wa one term, kumbe nyinyi ni watu wa two term, kumbe una support hiki chama, kumbe una support huyu kiongozi. Kwako kama msanii una lipi la kuongeleana?
For me, kila msanii anakuwa na stand yake. Kuna msanii hawezi simama kwa stage ya siasa. Hata umpe pesa gani. Unaelewa? Then kuna ule mwenyewe yako hapo kazi.
Una get? Hata kuna wenye wako kwa serikali wanafanya tu kazi kwa serikali na hawaisupport. Like ukipatana na mtu hivi atakwambia yenyewe, mimi kusema ukweli mimi sita support. Na kuna mwenye afanye kwa serikali na ana support serikali. Sisi wote tunatafuta unga. Una understand? So mkiona mtu maybe ako hapo kwa stage, huyo msee anatafuta unga. At the end of the day lazima bills zake zilipwe. Una get? Asipolipa, the same same serikali hiyo itamkujia. Una get? So tusikue pia quick kujudge. And then pia, yeah, tuache tu watu wafanye kazi. Ile siku ya kupiga kura ndio watu watajitokeza, mtu ajue mi na hii ndio change nataka, nataka huyu abaki ama aende, you know?
Watu wapige kazi.
Yeah.
Talking
Na pia juzi umesema bloggers to post kazi zako.
Wewe umepost?
Eh, mi postingi kwanza nafanya challenge zako TikTok.
Ah, lakini wewe ni mtu.
Nilikuwa nataka turudi hapo kwenye kazi. Lately nimeona unapiga kazi na mke wako. Nimeona mnauza viwanja mbaya sana. Imekuwaje so far? Na nadhani vitu vingi naona mnafanya pamoja saizi, kuna videos nini, content, yeah, imekuwaje kufanya kazi na wife?
Mi ni ule msee mwenye niliacha kuweka mambo ya familia yangu online sana.
Yeah, by the way.
So na for, I think kumake hiyo decision venye nilimake ilinisaidia in a way, because at the end of the day kila mtu ni brand kivyake. Yeye anafanya kazi zake, anapata do yake. Mimi pia, the reason why niliamua hivyo ni ati kulikuwa na so many things negative, kulikuwa na a lot of negative energy anytime.
Comments ni nini ya.
Yeah, unaget? So ukipata tumekuja tukapatana, jua hiyo deal ni mzuri kwanza. Sawa, ule client mwenye amemanage kutushikanisha wote wawili, jua hapo ni deal ya maana. Okay? And then pia kuuza viwanja, hiyo kampuni ndio yenye tunafanya nao kazi wanaitwa Home Point. Home Point ndio one of the huyo CEO wa ni yeye alifanya mpaka nikanunua kiwanja yangu ya kwanza.
Oh, wow.
Hiyo siku alinipata kama naenda ku upgrade gari, naenda kununua Mercedes. Okay? So nilikuwa na appointment ya mtu wa kuniletea gari saa 10. And then nilikuwa free from 12. So niko na kama 3-4 hours hapo za kuwaste. So nikajiuliza sasa hizi inaweza fanya nini juu siwezi kaa tu. Nikaona mashamba fulani hapo Kabi wa Jesus alikuwa amepost. Si nikapigia Kabi akaniconnect na umse. So kwenda kwa ofisi mi nilikuwa naenda ile ushaona unaenda kupima mtu akili.
Yaani uende tu window shopping.
Like unaenda tu usikie story zake and then masaa zako za gari zifike, we niende nichukue gari. Okay. So venye tukaongea tukaongea, nikaona hii conversation ina make sense na alinifungua akili sana. Hapo hapo nikaulizia shamba iko wapi, tukaenda nikaona na roho yangu ikapenda, na hapo ndio sasa nyumba yangu iko.
So nyumba ushajenga tayari ama?
Oh, wow.
Nyumba iko.
Wapi huko?
Sasa si ndio kwa maana nakwambia mimi vitu zangu siwezi sitaki kuweka online siku hizi.
Inaendelea kujengwa ama iko?
Hutaki kuweka kwa mtandao.
Mambo mingi, bro. Yeah, so from hapo akanifanya tena before last year nilipoteza mom at time like this, like at time like this. So au ndo akafanya mpaka nikanunulia mom pia, nika invest kwingine, ndo saa nikaanza kuwa interested pia na real estate na nini, like sasa other businesses apart from now the music. Yeah.
So unasema hiyo time ilibidi sasa story na Benz ama hiyo gari ambayo tuende kuletewa, ilibidi sasa tu change mind kwanza tuingalie kiwanja.
Wewe mse alinipigia akaniambia sasa gari nikamwambia fanya hivi, wacha ndakupigia, kuna kitu nimeshikana nayo niletee kesho.
Oh.
And then sasa nilikuwa na gari already. So ni upgrade. But sasa huyu msee akaniambia okay, uko na gari inakusaidia, ina move, iko na heshima zake na nini na nini, unataka kuongeza ingine ya nini? And then ndo nikajua by the importance, na kutoka hiyo siku anytime naendanga hapo kwa hiyo kiwanja na feeling safe na feel hata kitu yote kifanyika saa hii, najua watu wangu najua ile struggle yenye hatukuwa na nyumba, unalala chini ya gari, Hizo ni shida tumekata.
Rent ndo hizo.
Mwondokea. Alright. Kumekuwa na hii lakini tutarudi kuja kuongea kwa sababu naona hacha tukapatia jayo. Right now una gari, una nyumba, ama una ploti. Watu wamekuwa wakibishana sana. Kipi kwanza kwako wewe ambaye uko navyo sasa hivi vyote, lakini kwa ule ambaye anataka kuanza, utamshauri anunue gari kwanza ama kiwanja kwanza?
Unajua kila mtu ako na belief zake.
Umeelewa? Na kila mtu ananunua ile kitu akuanga nayo. Unaona? For mimi kazi yangu ilikuwa inanirequire.
Sasa huyu jamaa ambaye unaongea naye hana vyote, hana gari, hana nyumba, lakini isaidha achague moja, aanze na kimoja.
Yeah, hana kila kitu.
Gari ama shamba?
For me ndaenda for shamba.
Hey, Shai, huyu ni muuzaji shamba siku hizi unajua.
Mm. Si gari.
Si hata kuuza shamba. Mi ndaenda kwa shamba. Why? Tell me why.
Why?
Why?
Unaona mimi nilinunua kuna by then nimekuwa nikiona hizo vitu TikTok kwanza.
Yeah.
Kuna mtu anakuambia wachana na yeye, kila mtu ako na opinion zake. Okay?
Mhm.
Unaona mimi hiyo shamba, mimi nikinunua shamba, kuna shamba nilinunua 800,000.
Mhm. Mm.
Na nikanunua na nikaachana nayo. Sawa.
Mhm.
Hiyo shamba saa hii nikirudi saa hii tunaongelea 4 years down the line.
Yeah.
Mhm.
Na hiyo place imegrow. Saa hii ni 2.5. From 800,000 to 2.5.
Appreciate.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Hiyo ni investment yenyewe watu nasikia wakisema inalala.
Mhm.
Unaget? Lakini ina appreciate na shamba itawahi atianguka.
Exactly.
Gari utapiga nao hapa Mombasa Road. Sawa?
Mhm.
Tena unarudi kwa mfuko wako kuanza kuitengeneza, fanya sijui nini,
Service nini?
Service.
unaget?
Mhm.
Lakini ina depend uko kwa field gani. Usanii, branding, packaging, nini, gari muhimu.
Gari muhimu. Exactly.
Understand? Huu mwingine pia, lakini raha jipe mwenyewe man.
Yeah.
Kama una feel gari ndio poa, well and good.
Yeah. Safi.
Yeah.
Bado tuko na Mr. Seed ndani ya mjengo. Mambo ni mengi tutakuwa tunaongea kwa sababu ni jamaa ambaye anafanya vitu vingi na acha turudi tuje kuviongelea. Star Boy Records bado iko?
Iko ni hata si label, niliachana na label.
Acha. Acha turudi, acha turudi, acha turudi, acha turudi kuongea hiyo story.
Kama ilikuwa inanirecord.
Mr. Seed ndani ya mjengo.
Baby, I don't wanna waste your time. Mama, I just wanna make you
Kuna sound fulani, hii sound yako ni gani Mr. Seed?
Mi first of all nakuanga flexible sana, nakuanga versatile. Mimi hata leo reggae ikuja ikuwe ni hit.
Kwa time huwa unapiga ki Nigeria, ki Nigeria mbaya sana.
Yeah, hiyo ndio ilinianza. Yeah. Hiyo ndio nilianza nayo. Nika rebrand. So mi rebrand after every 2 years.
Oh.
Nakuanga nimejiekea hivyo.
Mm.
Like musically now.
Mhm. Mm.
Mi rebrand after every 2 years.
Mhm.
Because after every 2 years kuna kuanga na new sound, different sound, like all over the world.
Yeah.
Yeah.
So ndo uweze ku rebrand, ina maana kuwa inabidi uchange a producer ama inakuwaje?
Yeah. Lazima ukuwe flexible ama producer wako ako willing ku adjust. Unajua kuna wale maproducer hao wamestick au ni wa zouk.
Mhm.
Huwezi fanya afrobeat au ni zouk tu. So ukiona hivyo kuna new producers wenye wanakuja wako na new sound.
Mhm.
So mi hufanya collaboration pia na maproducer.
Mhm.
Yeah.
Oh, all right.
Na hii ngoma ya Dai Dai imeenda sana.
Yeah.
Imefanya na Mavo on the Beat.
Yeah.
Nini ilikuwa behind it?
Dai Dai actually ilikuwa wimbo ya Mavo.
Walai.
So mi nilifika studio nimemwombea hiyo wimbo for 2 years.
Mm.
Namwambia tu nipe hii wimbo. Hakuna, alikuwa amefanya beat alafu na chorus peke yake.
Mm.
So mi nashinda nimemwambia su nipe hii wimbo.
Mhm.
Hataki. Su nipe hii wimbo. Siku fulani akachoka nao because hata hakuna kitu anafanyia. Mi nikakuja hiyo siku I think nilirecord 2 songs.
Mhm.
2 hours nilirecord 2 songs. Yeah, so nikafanya hivyo and then pia ukisikia pia that's a different sound now.
And it, yeah, ni different sound.
Yeah. Yeah.
Alright. Yuko na kazi mpya na nataka turudi pale pale kwenye story ambayo aliuliza, lakini labda tukishapata habari tukirudi next hour. Na mojawapo ya kazi ambazo nadhani mpaka saizi ikigongwa kila mahali watu waga wanaamka wanaimba ni Dawa ya Baridi.
Yeah.
Na sidhani kama
Yeah.
Mm.
hiyo ngoma inatoka Dawa ya Baridi ama ibidi tuipatie hiyo jina.
Ilikuwa inaitwanga Only One.
Only one, yeah, only one.
Only one.
Sasa ni watu walibaptize hiyo dawa.
Acha turudi kwa sababu ni
Na pia ex wangu ana date mzungu feki
Yeah.
yeah.
sijui
Hii Dawa Baridi, Dawa
Kitu sura mbaya.
sura mbaya.
Baridi mbona naongelea ni kwa kuwa ni ngoma ambayo imeenda sana.
Mm.
Anataka kuja kujua licha hiyo kwenda tu watu kuimba, je, mafanikio yake yakoje? Kwa sababu ilibidi pia amepiga remix na aitwa nani? Ni Gucci.
Gucci, Mbosso.
Ehe.
Mm. Mm.
Kuna hadi ya Mbosso.
Oh, acha turudi.
Yeah.
Yeah.
Acha turudi. Yes, unamsikia hapo ni Mr. Seed, yeye mwenyewe amini, anasheka anambia bwana kumbe nakuaga mnoma.
Mimi naye nakuanga hatari. Unajua kuna saa nakanga hivi najisikia nasikia. Boy, you're bad.
Huyu ni wewe.
You're bad, man nigga.
All right. Hivi seme kabla uje kuachilia kazi ya Mr. Seed, unajua kuna mtu labda atasema lazima tumania labda mtu fulani asikie, labda nisikie ama nifanye hivi.
Yeah.
Kwako kabla uachilie kazi, release rasmi, waga kitu gani vinafanyika?
Pia mimi niko na watu wenye husikiza.
And then sasa mimi nakuanga different kidogo. Mi hupima wimbo na mtoto.
Mtoto.
Mtoto wangu tu.
Ah.
Yeah. Na nakuja tu kwa gari namuweka hapo, tuseme kama nampeleka shule ama nimetoka kumchukua.
Aha.
Naweka tu randomly tu na play. Because yeah, I think God amenipea mtu yako na akili sharp sana. Yeah. Na anakuanga very honest.
So mtu akifanya nini ndio utasema hii ni
Like akisikia kuna zile wimbo anasikianga, anaanza tu kuimba.
Iko sawa.
Like immediate amesikia kwanza, ya pili inaanza tu ka, and then kizima anashindanga. Ni ule mtoi mwenye kitu utamchezea saa hiyo, kama hiyo ndio atasikia the last thing yenye atasikia, atashinda akiimba. You get? And then sasa kuna zile zenye namuulizanga, "Baba, how do you feel about this song?" Ananifanyianga hivi.
Iko chini.
Oh, hivi iko chini, hivi iko sawa.
Ama hivi. Yeah, ananiambia, "I don't like it." Ama yeah.
Ako how old saizi?
Si yako 6.
6.
Yeah.
Na unasema na kufika mpaka saizi yeye ndo anaweza sema hii imeenda ama hii achana nayo.
Ama hii ijaenda.
Yeah, alafu sasa niko na mwingine mkubwa mwenye yeye zikishatoka. Ananipigianga, ananiambia, "Nimesikiza nyimbo yako. Hii ni nzuri."
Mtu wako pia huyo.
Yeah.
Aha. Hivi nikuulize, tumeongelea sasa mambo na watoi. Wewe ikitokea mtu yako anakwambia umekuwepo kwenye industry, kwenye sanaa, unajua mazuri na mabaya ya industry.
Yeah.
Kwako mtu akitokea akwambia, "Baba, pia mimi nataka kufanya kenye unafanya, nataka kuwa msanii kama wewe." Is it something uta support?
Yeah. Mimi ni usanii, whatever I have right now ni talent. Mi siwezi sema ati masomo mimi kuna mahali mi naye niko zero.
Masomo
Mi hata sinanga certificate yangu ya form 4.
masomo niko Yeah.
Mi nilimaliza na hapo ndio journey yangu ikaishia. Sawa. So mi mtu yangu akiamua hiyo ndio talent anataka kufanya, kitu tu ndafanya ni
Njia nataka kuchukua. Yeah.
kumjengea ile yenye hata struggle na anything ile yenye mi nime struggle nayo. Yeah.
All right.
Alafu pia tulikuwa tunabonga na Clemo before come. Alikuwa ananiambia mlikuwa na uhusiano poa sana na Baha.
Yeah.
Sahii bado iko ama?
Of course, mlikuwa mko mabeshti sana, mshai kufanya hata mshakuwa kwenye lebo moja.
Yeah.
Mkaja mkakosana, mkaja mkaombana msamaha, lakini ule ukaribu hatujauona tena kama kitambo.
Yeah. I think tunapatana hata juzi tulikuwa na yeye wapi? Tulipatana kwa barabara huko bypass.
Oh.
Yeah. So ule ndugu yangu, like tunasema tu sahii kila mtu ako busy na vitu zake.
Yeah.
But anyway tunapatananga, inakuanga all love, tunasapotiana. Akiwa na shughuli ananipigianga, ni aje, kuna hii shughuli fulani, kuna hii do fulani, kuja ufanye hivyo, tunafanya hivyo hivyo kazi.
Aha.
Yeah. But sahii at least kila mtu ako busy na
Ako busy busy.
Anapambana na vitu vyake.
yeah.
Alright, last year naweza sema ilikuwa ni mwaka mzito sana kwako.
Yes.
Baada ya kumpoteza mama yetu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Cheki hata juzi umeenda pale kwa ajili ya kwenda kufagia fagia, kusafisha makazi yake. Kwako sitaki ati nikukumbushe sana, lakini ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwako. Hii ilibadilisha vitu gani kwa maisha yako?
Hey, ilifanya nikaona life in a very different way because nasemanga siku moja ndaja kaa chini saa nielezee like in depth what really happened. But ni mtu sikuwa na imagine. Unajua mimi nimekuwa na watu marafiki wale wenye tuko na rafiki sahii hapo Mathare, kidogo unatoka hivi unasikia amepigwa mob justice, amepigwa risasi, unaona.
Yeah.
And then sasa huyu ni mtu mwenye the only parent that mwenye nilikuwa najua.
Yeah.
Najua mimi sijakuwa na baba, so the only parent mwenye nilikuwa najua. And then niko na yeye masaa fulani, after like few hours nasikia a different
Story.
Yeah.
story. So ilifanya mpaka nikaona life in a different way. Imeni change in a way that na appreciate kila msee ule mwenye ako around mimi, because unajua sasa hii maisha pia huwezi jua nini itafanyika next.
Yeah.
And then pia iliacha mark kwa maisha yangu. So yeah, hiyo ni kitu ndaishi nao forever. Yeah, kuna so many things. Yeah, and then pia nikikumbuka ili happen the same time. I think on Saturday ndio itakuwa 1 year anniversary because I did the 30th of August last year. Yeah, so all in all tunashukuru Mungu.
Alright. Mungu azidi kupatia nguvu.
Amen.
Unafanya vitu vingi, nilikuwa naambia Jitabi, moja wapo ya bidhaa ambazo mimi nisha marashi yale. Umekuja na marashi yangu bwana.
Ah, niliona message yako kama nimetoka, lakini ndakuletea.
Yaani unafanya vitu vingi sana. Nilikuwa napiga story hapa, ukuwa ni marashi ilikuwa ni endorsement ama ilikuwa ni product yako?
Ilikuwa endorse, like ni mimi niliintroduce Kenya. Yeah.
Tukiachana marashi, kuna Black Child clothing line ile, kuna Starboy Records, Hizi project zote Uko na car wash pia.
Yeah, niko na cloth line. Yeah. Niko na studio. Niko na car wash. Hiyo ni kitu watu wajui. Niko na mabiashara mingi msee.
So hivi vitu vyote una manage aje kufanya na aje mpaka saizi vipo bado? Kwa sababu labda ulikuja uka endorse marashi kidogo kidogo, hatuja labda utasema ukaachana nayo. Black Child clothing line ile tumeonaona hapa kidogo, sasa tunaona kuna biashara zingine zinaendelea.
Yeah.
Yeah.
Ziko, imagine. Marash hata bado, hata juzi nimepost kuihusu, so campaign bado iko. Cloth line saa hii kwanza tunaenda big way. Nimefungua, actually I'm currently setting up a workshop mahali penye nimeweka mafundi hapo, nimeweka mamashini hapo, so tunafanya production zote hapo.
Oh, wow.
Yeah. Hata hii ni ya hapo.
Oh.
Yeah.
Visitor.
Yeah. So like nikiamua leo nataka kukudress wewe kwa show, naweza fanya hivyo comfortably, naweza ifanya. You know? So sahii tunaenda big way because mi unajua mama yangu alikuwa fundi.
Oh.
Tailor.
Yeah.
Cherehani.
Hiyo ndio kitu imetulea. Then sasa nimekuwa nikigrow, nikiona nikiwa interested sana na mambo ya fashion na nini. Yeah, so hiyo ni business imekuwa there for years. And then kuna size endorsements, kuna muziki, tuko na car wash, tuko na yani nataka tu kuwa entrepreneur mimi. Niko na vitu mingi zenye zinaingiza pesa. Yeah.
All right.
Na kuna words zenye Terence alisema.
Yeah.
Alisema artist you need to invest in business.
Yeah.
Do you think hizo words ziko right? Anasema kwamba mziki kidogo haulipi sana, wanafaa kuinvest.
Yeah. Mziki nalipa. Ni venye kuna kuwa na seasons. Naelewa, kuna season iko hapo. And then kuna season, kuna shows zinakuja, hata tu sisi tunajua kuna December.
Yeah.
December show kwanga mingi sana.
Like shows ni kutoka November, December, like sawa. Januari kiingia unapata watu wanarudi factory reset.
Zinashuka.
Hakuna events, hakuna nini, hakuna nini. So ukimake do.
Nadhani Terence alisema we invest ukiwa at your prime.
Yeah.
Na kwa sababu hizi waga ni seasons, inafika time watu ukiwa at your prime watu wengi wanataka kushirikiana na wewe, lakini itafika time pia watu wana time na wewe, ama pia hata ule wale wako kwa marafiki wako watakutoka. So ukiwa umeshajika vizuri, yeah, I think that's what alisema.
Sasa ukiwa at your prime kama msanii ama the first thing unafaa kuinvestia, first secure home.
For a family.
Sawa. Home mahali penye hautafukuzwa hata ukaenja design gani, hakuna mtu atajua. Una get? Because one thing, like human beings, sisi yu jajaje nini success ya mse. Uko stable. Sawa. Unaweza kuwa uko na pesa leo, unalipa rent ya 100,000, kesho uvutwe kazi, ukirudi Mathare we ni fail. Una understand?
Exactly.
Lakini ukitoka hata uishi kwako huko Kajiado, sawa, lakini uko na mahali unaita home enye hata nini ifanyiki hautaitoka hapo.
Kwako.
Una understand?
Yeah. Hata lile njama la kwako.
Yes, that's success too. You understand? Na sisi wote tuko hii Nairobi tunajaribu kupigania, tunapiga umaskini,
Yeah.
Yeah.
tukue stable,
Poverty ndo enemy. Yeah.
Tukae poa. So msanii, apart from investing in business, invest in land. Yani hiyo tu ndio. Mimi unajua mimi nasema kitu ilinisaidia. Corona sasa ikipiga next. Kwa wale watu wana ni vitu zingine tutaumia sana. Mimi niliumia last time.
Mpaka sasa una lands ngapi bro?
Unaget, eh?
Mpaka sasa una lands ngapi?
Title deeds.
Eh.
Title, hey, yeah. Unajua mimi ni ule mtu mwenye nikisikia kuna shamba Mombasa, naendanga mimi mwenyewe, natoka hapa naenda naona Kilifi hapo, naingia naangalia nanunua. Unaget? Because najua mimi nimetoka kwa familia yenyewe hatuna. Unaget? Mimi sijai kuwa ati sijui ati mama yangu ataniachia ama nini zi.
Ni wewe mwenyewe.
And then sasa mimi nalea maboys.
Ile kizungu watoto wanapiga hapo, next watani question huko, "Why didn't you do?"
Zako akinunua ulikuwa wapi?
Clemo akijipanga na nini, wewe ulikuwa na do, ulikuwa unaimba tu.
Where are you?
You understand? So secure future nini. So nikisikia Kisumu niko nazo, Kiambu, Machakos, yani mi niko tu.
Ipo. Uko huko. Wewe ni wangapi kwenu ama mko wangapi kwenu?
Tuko watatu, mi ndo wa mwisho.
Wewe ndo mwisho. Alright.
So hizi shamba zote plan ni gani?
Plan, mi na venture into real estate. Okay. So for now nilijiekea nataka kwanza kusecure places and then nimejipea timeline. Nataka kumaliza kwanza mahali naita nyumbani, nini nini, niwaite pale mbuzi.
Tuchome mbuzi. Tukunywe maji matamu.
After hapo sasa nifikirie nataka kufungua kuamsha ma apartment, fanya nini, get yani like lifetime investment.
Safi. Alright. Tuko na kazi mpya, tunataka kwenda kuisikia. Hii kazi inaitwaje? Ni Zuchu ama?
Nilidrop wimbo mbili actually. Moja inaitwa hiyo Zuchu, ingine inaitwa Baby, yenye nimefanya
Babe.
Baby.
na Ethic. Yeah.
Mbona Zuchu?
Nilikuwa na freestyle tu.
Ukamua tena Zuchu.
Watu wanajiuliza mbona ameita ngoma Zuchu?
Ah, ni juu nilikuwa studio. Actually beat haikuwa yangu. Beat ilikuwa ya msanii anaitwa Brandon wa Alfajiri. Alfajiri ni wale nimeimba nao ex wangu ana date hao sasa.
Alfajiri.
So beat ilikuwa yake. So mimi nimelala tu hapo. Hiyo siku kwanza nilikuwa nimechoka. Nimekula pizza. Nilikuwa pizza ilikuwa imekuja ama nilikuwa njaa? I think nilikuwa njaa. Amewekewa beat. Ameng'ang'ana hapo, beat haingii. Anakazana anasema hii beat ni ngumu. Nikaamka tu nikasema hebu headphone. Nikaanza tu anaitwa Zuchu chu. Ah, mimi napenda hizo chu chu chu. Ah, noma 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 noma.
Hivyo.
Ah, nikasema noma, niendelee. Tukaendelea, akanisaidia kuandika. So yeye pia anakuanga one of my writers. Juu mi kwa ngoma zangu actually mi nakuwa na writers pia. Kuna saa naweza ingia studio na niwaambie ni aje andikeni. So wananiandikia, kama kuna kitu tuna change, tuna change. So mi nakuanga open minded. That's why mimi sidhani kuna ngoma yangu utasikia na sound same. Like zinakuwa different zote. Yeah.
Na mbona ulikataa story ya label?
Ah, niliona kudeal na wasanii ina drain sana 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 wasanii wenye wanajaribu ku come up. Okay? Because kuna msanii nilifanya naye kazi, nilijiambia sitaiongelelea, nilimavoid kabisa. Sawa, but nilifanya naye kazi kahit. Okay, kuhit jua mi niliinvest. Alikuja, hata akikuja, hata alikuwa hopes hakuwa nazo, alikuja na ngoma, ngoma ilikuwa yake, sawa. Mi nikachukua ngoma nikapenda hiyo wimbo, nilitumiwa na David Wanda. Aliniambia, "Hebu sikia hii wimbo, ni ya Kijaluo, sikia hii wimbo." Ambia ngoma noma, huyu ni nani? Tukaingia, akakuja akanimeet kwa studio kwangu, nikasikia, tukaongea ongea, akaniambia venye anataka, vision yake, dream yake. Nikasema, "Ah, hii naweza saidia." Nikafanya ngoma, ngoma ikatoka, tukafanya video, nikainvest hadi kwa video. Okay. Video ikatoka. Video kutoka, mimi nilikuwa napigia watu na muintroduce presenter fulani, ni aje, unaweza tuchezea hii ngoma? So clearly nilikuwa na mpush juu hizo interview si mimi nilikuwa nafanya, mimi nilikuwa na push yeye akifanya hizo interviews, okay, for his good. Ngoma ikafanya vizuri, kahit. Like normally inakuanga ukifanya ngoma kama wewe ni msanii mdogo na umefanya na msanii mkubwa, the first like 4-5 months hii wimbo inaendanga na jina huu msanii mwenye watu wanajua. Una understand?
Yeah.
Ndio watu wakuja wakachapa. Hata pia mimi nikifanya Papagodo na Emoji, wimbo ili hit na Emoji, mimi hata hakuna mtu alikuwa ananijua. Unaona? So ilikuwa ni up to mimi kutoka niende nijipiganie, niseme Nini, naenda shows za free, naomba ma interview nini nini, na hakuna hata siku moja nishaiwaongelea vibaya ati oh, wameninyang'anya wimbo.
Yeah, ujiuze sasa.
Unaona? So huyu venye wimbo ikahit, Ikauploadiwa kwa ma streaming platform. Kwanza issue ikaanza, iliuploadiwa Boomplay. Okay? Boomplay kwa upload wakaanza na jina yangu. Una get? Jina yangu alafu yake.
Yeah.
Akaanza issue. Oh, unaniibia wimbo. Niko zile za bro, mimi nakuibia wimbo aje sasa? Una get? In the first place kwanza hiyo wimbo pia mimi nafaa kukuwa na percentage hapo. Sija hata tujaenda hiyo njia, sawa? Kidogo kidogo hiyo wimbo ilinominatiwa Pulse Awards hapa hapa hapa. Sawa? Kwa upload ku nominate wakaanza na jina yangu alafu yake.
Yeah.
Bro, niliona hata Steve alikuwa ananipigia anashindwa nini mbaya. Kijana ameenda ana comment, hii sio wimbo ya huyu, huyu ni mwizi kwa peje zenyu.
Yeah.
Sawa? Peje za Standard, wapi wapi ana comment, akitext wa na understand, nashindwa hizi ni sarakasi gani hizi.
Standard, yeah.
Sawa. Hakuna point nikasema ni aje? Mi nimeachana na hiyo wimbo, weka nayo. Sitaki. Unaona ni kama hii ndio hit song yangu ya kwanza. Nimekuwa na hit songs before na bado Una understand?
Endelea kutoka. Yeah.
Nikaachana nayo. Ikakuwa hivyo kuvutana, sijui Nini, nikaachana nayo.
Ngoma inaitwaje?
So from hapo nikasema hiyo wimbo hata sitawahi perform. But sasa kuna siku nikafanya show I think Kisumu. Nikasema manager wangu akaiweka kwa playlist, mimi hata sikuwa najua. Nikaweka kwa playlist, nikaweka nikasikia reception, nikaona yenyewe wimbo. It was something. But clearly hiyo wimbo yenyewe mimi haijanipa hata shilingi. Ni juu niliamua, ningeamua kupigana nayo ingekuwa. So from hapo nikasema na si ya kwanza, nifanye na wasanii wengine pia wenye tumekuwa na the same. Nikasema tu acha hii energy yenye naekea na mapesa na whatever time, acha niweke kwa project zangu.
Ujiwekee kwako.
Umeona? Na biashara zangu na timu yangu yenye ita focus tu na mimi. Yeah.
Alright. Bwana, acha tukasikize kazi brand new joints toka kwake. Amekwambia ngoma ni mbili, kuna Baby, kuna Zuchu. Acha ziguswe, tukirudi na kuja kupokea simu mbili tatu tusikie mnasemaje raia. And tuko naye Mr. Seed ndani ya mjengo. Hii ni Konnect. Yes, niite Master Clement 54.
Anita Jitabi Suleiman for the lovers, Nita Queen of the Voice, our uni.
Tuanze DJ Genius. Bwana, brand new toka kwake Mr. Seed, tuko naye ndani ya mjengo. Zuchu ndo jina la kazi. Yes. Video ishatoka tayari ama? Bado.
Yeah.
Alright. Kabla nifungue laini za simu, kabla ndo kazi inatoka, ilibidi umepasha mabloga pale. Nadhani haukujibu hilo. Jitabi aliuliza mapema kabisa. Nikasema acha tumalizane nayo tukiendaga.
Yeah.
Uliambia mabloga posti, hujaiona wakiposti ngoma zako?
Sijaiona those na hit.
Kwani kulikuwa na haja ya post kweli?
Hapana, si hakuna haja. But like unaona, it's like kuna input unafanya and then watu wanajifanya ni kama hawaoni.
Yeah.
Una get? Lakini watu wengine wakitoa project unaona huko ma New Music Friday, sijui nani amefanya sijui nini. And these people are not paying. Unajua ingekuwa ati unalipa, ingekuwa story nyingine.
Yeah, labda ningesema wewe hujalipa ndo maana
Yeah, unaona. But now mi fail ku understand. Lakini kukiwa na scandal, mi ndo wa kwanza, au ndo wa kwanza kunikaranga. Una understand?
Yeah.
Like, hey, headlines nini, naamkia blogs more than 20 zinanitaja, una get?
Tafuta content. Yeah.
But anytime unafanya a good thing,
Hakuna mtu ana
hiyo ni kitu ina demotivate mse because mimi na believe na najua nikipewa more attention mimi naweza kuwa one of the biggest artist kutoka from Kenya outside.
Wakilisha taifa.
Yeah, unaona. But now naonanga vitu zingine ndogo ndogo kama hizo zenye zinaweza changia. Una get? Ni kama watu wanajifanya ni kama hawaoni. Unaona? Na hiyo ni umbleina, una get? Like hiyo ni roho mbaya. Sijui ni kwanza mpasho na wana issue nao kwanza mpasho. Mpasho ni watiaji sana. Lakini hao Kalondu anapatana na mimi huko anisalimie kama hi Seed. Hey. But na si mara ya kwanza nimewambia by the way.
Oh.
Unaget? Like you guys, you need to support like ile kitu unaona now this is talent, this is good music. Umse ana put in a lot of work. Una understand? Yeah, me But na respect whatever they are doing because maybe waliambiwa, we usiai post huyu.
Naamini habari imefika.
Na kama mko na issue na mimi pia mniambie.
Habari imefika jamani.
Kama wakwambie.
Kama mko na issue na mimi pia mniambie. Ona una get?
Yeah.
Yeah, na pia si lazima. Unaona?
We.
Mwache ujinga.
0719012700. Una neno moja tu kwa Mr. Seed tukiendaga kwa sababu muda ushatupatia kisogo. Radio Maisha, hello.
Vipi Kraimu?
Niko fresh ndugu, inakuwaje?
Salama kabisa.
Unamwambiaje Mr. Seed neno moja tukiendaga ndugu?
Huyo ni mkali, wacha apeane masidi kweli kweli huyo.
Apeane masidi. Sawa sawa. Radio Maisha, hello.
Oi!
Tukiendaga Steve, tukiendaga Steve, hatuna muda.
Sasa tukienda haraka haraka, mimi niko na maswali tu mawili alafu nikate simu mimi mwenyewe. Sasa swali wa kwanza nauliza Mr.
Fast.
Seed kwa mfano, lakini kwa mfano hivi Bahati arudi maybe afungue record zingine, ni record Ako tayari kusaini mkataba huko?
Yeah.
Siko.
Haya, swali ya pili, najua nataka niulize haraka haraka niondoke, nitajibu kama nimeshaondoka, nitamsikiza tu kwa sababu niko locked. Swali wa pili, Unajua tumeona wa gospel wengi tu, siwezi wataja, wengi tu wametoka kwa gospel wameingia kule kwingine, wanasema huko kwingine kuna pesa kuliko kwa gospel.
Yeah.
Je, yeye mimi pia amewazia hivyo? Na je, ni ukweli kwa gospel hamna pesa? Shukrani, na nimeenda.
Itabidi ujibu afu tukiendaga ndio tumalizana. Kwa gospel hakuna pesa.
Hakuna kaki?
Mi jai nipea kitu.
Gospel hajakupea kitu.
Mi ndakuwa tu honest.
Yeah.
Lakini secular ina
Ulifanya kwa muda gani gospel? Kabla hujasema uje kuingia kwenye secular.
Kutoka mi nilihit nikiwa high school bro. So una imagine nikiwa high school. Yeah. Na hata mpaka last 2022, 2021, 2022 actually.
Mpaka Umekuwa unafanya gospel.
Yeah.
All that time unasema haujaipata chochote.
Bro, mimi kwanza hawa watu waja sasa unajua ni hatuna masaa. Ningeongea hapa yani na sijawahi ongea.
haiko, ongea tu kidogo.
Unajua mimi hata sifanyangi interview siku hizi. Nimekuja kwa sababu ya heshima yenu. Sawa.
Nashukuru sana kwa hilo.
Asante.
Na hii ni platform yenye naweza sema mmenipatia na nashukuru kwanza sana.
Any day bro.
Yeah. One thing, mimi nikiwa gospel, sawa.
Yeah.
Gospel hawakuwahi appreciate effort zangu, hawakuwahi ni appreciate mimi kama msanii. Mimi sikuwahi kuwa considered kama like one of the wale wasanii wanadupoa. Mimi kwanza hata hizo magroove, ma awards, manini hizo ndio zilikuwa zina define gospel hiyo time.
Yeah.
Mimi walikuwa wameniekanga kando. So mimi mpaka mahali nimefika leo, tuseme tu ni Mungu amenisaidia na mimi siku give up, siku lose hope na keep on pushing. Na get. So siku hawa sio wakuwa wananipea shows because mimi nikiwa gospel nimetupwa nje mara mingi sana. Yenye naona wasanii wenzangu mpaka naona bro, hiyo mwaka mimi nimekuwa na ngoma kumbe kumbe zikihit.
Ukisema umetupwa nje ina maana kwani kuna gatekeepers wa gospel?
Kulikuwa nao. Sijui kama siku hizo wako.
Oh.
Kulikuwa nao. Na mimi naweza mention niseme kwanza, tuseme mahali kama hizo time kulikuwa na kina nani?
Ambao
Kulikuwa na wanaitwaje hawa kina DJ Moz, nini yao ilikuwa inaitwaje?
System kulikuwa sijui na system.
System, acha na system unit. System unit hao ndo at least walikuwa na, oh yeah.
Wana ku
Kulikuwa na system unit, kulikuwa na Kubamba nini. Mahali kama Kubamba mimi kwanza hata sijaifanya show yao.
Oh.
Na hiyo ilikuwa one of the biggest platforms zenye tulikuwa nazo.
Ya gospel.
Okay? Mahali kama Groove Awards, mimi hata kuna siku nilikuja hiyo award nikasimamishwa huko na mabouncer, sifai kuingia. Na mimi ni msanii wa gospel, sawa.
Wa gospel.
Hata sijaifanya show Groove kwanza, acha sasa nikwambie. Sawa? Hiyo time jio ndio ilikuwa the biggest platform at that time. Kwa makanisa ilikuwa tu yani mambo tu mingi. So mimi sijai kuwa na favor na wase. So hata siku hizi naonanga watu wakiniambia, oh, rudi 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 rudi, nashindwa. Mi bado mi na believe in God.
Yeah.
Kitu imechange ni whatever I'm singing.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Na I'm singing kwa business.
Yeah.
No. Lakini hata nikikuja sasa into detail, kunafaa kuniita nikiwa na time nikwambie hizi mambo.
Itabidi tafute time ya kutosha. So kwa haraka haraka hiyo ndio sababu ilifanya pia ukaamua uache switch.
Si hata sababu mi hata nikiswitch nikifanya Unajua nikifanya Dawa ya Baridi bado nilikuwa considered like a gospel artist. So venye wimbo ikahit, sawa, zile kanisa zenye walikuwa wameni book kwanza, mapasta kwanza wakani cancel.
Zote.
Wakasema, "Wewe ni msanii, unakuja kupoteza
jamii,
watoto wetu." Unaget? Kwanza wakani cancel. Sawa, wimbo imehit, hakuna mtu yote ananipea kazi. Mtu alinipigia ilikuwa Jago. Akaniambia, "Ni aje bro, hii ngoma yako ina hit na ukicheza hii ngoma itaisha kama huja make anything. Wewe hizi ma whatever ma shows, club, wapi wapi, Enda ufanye."
tandika.
Believe me, nilipigiwa club ya kwanza, nilikuwa na manager wangu, nikasema ile tu kustukia, nikaambia, "Hebu mwambie 150." Akasema 150. Ah, sawa.
Kwa hiyo inaenda.
Kanisa haijainipea hata 100. 150.
Chukua kama mbili za mwisho. Oya.
Kilemo, Kilemo.
Tukaongeza.
Kilemo.
Yo.
Mambo vipi?
Misa, poa sana. Ongea na Mr. Seed tukiendaga ndugu yangu, time imeisha.
Mr. Seed.
Wagwan.
Inakuaje kwenye bomba lakini?
Poa sana bro.
Okay, mbona ukakuja na hii wimbo inaitwa Mzungu Mzee bwana?
Sawa, acha jibu yetu tukiendaga. Radio Maisha lo.
Eh, master.
Neno moja tukienda ndugu.
Eh, ni Chokora Makueni. Mr. Seed
Itakuwaje?
Anaitwa Zuchuchu. Na mimi napenda hizo chuchuchu.
Ai, mimi napenda hizi. Ai.
Uko nyuma yako mazuchuchu.
Hey.
Hiyo ngoma ni kali mazee. Sasa kitu yenye unafaa ufanye, hiyo ngoma ni kali na kitu ya muhimu hapo ni kupush hiyo ngoma, ni kupush tu. Hiyo ngoma ni kali already.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Safi. Alright. Utajibu ya swali kweli ilimuulizwa mzungu mzee.
Eh, hiyo wimbo
Kwa sababu ilizua story.
Ili ni story sana. Ni kuna tu ma ex wale waliwashwa. Kweli niko na ex mmoja jamani. Bora tu mmoja ndio issue.
Beba mmoja tu ndiye aliwashwa.
Mmoja nadhani ndo alina mzee na mzungu.
Hao wengine walinipigia kwa simu wakiuliza ni mimi? Ai, lakini mimi sina mzungu. Yeah, but ilikuwa tu good vibe.
Iko poa. Alright. Ongea na Wakenya. Tunamalizia hata sisi nadhani tunatoka. Mafans wanakusikia, watu wanapenda kazi, lakini ongea nao, mabosi wako hao wanakusikia sasa.
Nataka kuwashukuru sana kwa ile love and support yenye mmekuwa mkinipea, hata sasa ile hao mabloga wanipost, nyinyi mnachukua kazi zangu. So nashukuru sana na muendelee kunisupport, muendelee kusupport Kenyan music, Kenyan artist. Hiyo ndio imekuanga kitu mwisho na nimesema tuendelee kusupport Kenyan artist. Tunaona at least saa hii tunasikizwa. Saa hii at least unaweza kaa kwa redio wimbo za Kenya zipigwe 99 alafu ya nje moja. Naelewa. So we are doing good. Na God bless. Yeah.
Hivyo. Bado ndo hivyo, alikuwa ni Mr. Seed ndani ya mjengo. Nadhani acha nikupatia jayo. Baada hapo sitakuwa tunasepa kesho pia siku inshallah Mungu akijalia tutakuwa tunakutana hapa hapa.